Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini mtazamaji, kabla sijaendelea, tunadhaminiwa na shule inaitwa Perfect Destiny. Perfect Destiny, shule hii iko mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga. Matokeo ya mwaka jana imekuwa ya 4 kimkoa na ya kwanza kiwilaya. Narudia tena, shule hii imekuwa ya 4 kimkoa, ya kwanza kiwilaya. Narudia tena, ni Perfect Destiny. Namba zao za simu hizo hapo kwenye bango, unaweza ukachukua ukawapigia. Perfect Destiny, shule hii iko mita chache kutoka jiji la Dar es Salaam, inapatikana wilaya Mkuranga. Ewe mzazi, namba zao za simu hizo hapo, unaweza kuchukua kwenye bango ili wakuhudumie. Mbali na kutoa ufaulu mzuri, wanafundisha mwanao kuwa na tabia njema. Iko mkoa Pwani, wilaya Mkuranga, ya 4 kimkoa, ya kwanza kiwilaya. Karibu ewe mzazi, mlete mwanao tukuhudumie. Habari ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ametoa vipaumbele vitano kwa wakuu wapya wa mkoa wa Dar es Salaam. Vipaumbele hivyo ambavyo cha kwanza ni mapato, cha pili kero za wananchi, cha tatu ulinzi na usalama, cha nne usafi wa mazingira, cha tano ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Amezungumza nao katika ukumbi wa Natogolo ulioko manispaa ya Ilala. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Lakini magari mengi yanaanzia hapa. Wakati nawaapisha wakuu wa wilaya hawa ambao nawasifia leo wamefanya kazi kubwa, niliwaambia nyie mkinipigia simu, neno la kwanza nafikiri mnasema mkuu, kuna jambo hili. Sasa ili ukumbuke hilo, uandike neno mkuu, ile M, K na U ziwe tatu, mkuu. Kwa hiyo ukisema tu mkuu, maana yake utakumbuka mipango mkakati ya mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi ile M ya kwanza tunaitafakari, tunaitafsiri kama mapato. Yaani ukikaa katika eneo lako, tumesema Dar es Salaam ndio inaongoza kwa mapato. Simamia mapato, kwa sababu mapato ndio yanawezesha kuhudumia wananchi. Kuna miradi ambayo hela zinatoka za serikali kuu na kuna miradi mingi inayoendelea katika manispaa, mtaikuta mingi ni fedha za ndani kwa sababu ya mapato. K, simesema mkuu, kero za wananchi hapa bwana, kero za wananchi. Idadi ya watu ni kubwa hapa, ni mjini, lazima tuwe wasikivu wa kero za wananchi. Tuliweka utaratibu wenzenu, kila Alhamisi anakaa ofisini kusikiliza kero za wananchi, na mimi mwenyewe nimepita jimbo kwa jimbo, na bahati nzuri tulikuwa live kusikiliza kero za wananchi. Nilikuwa naonyesha kwamba hivi ndio ninavyotaka. Wamefanya kazi kubwa, naomba mkaifanye. Wananchi wetu wana changamoto, lazima tuwasikilize, tutatue kero zao. Huu ya kwanza, ulinzi na usalama. Huo ni msingi muhimu sana ya watu kufanya shughuli zao. Ulinzi na usalama, lazima tuhakikishie wananchi wetu usalama. Nipongeze jeshi la polisi, lilifanya kazi kubwa. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na zote tulizihusisha kuanzia mkoa, wilaya mpaka katika mtaa, na wakuu wa wilaya ambao walikuwa wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama walisimamia vizuri. Dar es Salaam leo ni shwari, baridi, no panya road, na ukiibuka tuko na wewe. Huu nyingine, usafi. Dar es Salaam ni safi. Tulianzisha kampeni, tuna mwaka mmoja na miezi miwili ya usafi. Dar es Salaam sio mimi, wamesema jarida la Afrika ni jiji la sita kwa usafi Afrika. Sasa hivi sisi hapa usafi ni jambo ambalo wananchi wa Dar es Salaam wamelizoea. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi wa pamoja wote katika mtaa. Hamasa yetu, usafi unaanza na wewe, unaanza nyumbani kwako, katika mtaa wako, katika eneo unalofanyia kazi, maeneo yote ya usafi. Lakini mimi mwenyewe Niliamua kwenda na mamea Rwanda kujifunza kwa nini Rwanda ya kwanza, Tanzania ni ya sita kwa usafi. Juzi hapa nikaamua kwamba ili tupate mabalozi wengine wazuri zaidi, nimefanya maamuzi makubwa ya kupeleka viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam watano na viongozi wa bodaboda wa Dar es Salaam watano, jumla 10, na viongozi wawili wanakwenda Rwanda tarehe 6 kwenda kujifunza bodaboda kule wanaendeshaje shughuli zao, na machinga wamepangiwa maeneo yao vizuri, wanafanyaje.